Ninakuwa na maumivu makali sana kama jana na leo, na maumivu sana. Yaani nina maumivu hata siwezi kumuelezea mtu akanielewa, ila nina maumivu sana. Miaka miwili iliyopita baada ya kufanyia operation 7, bado tumbo halikuwa limeniacha, niliendelea kupata maumivu, mara sipati choo, utumbo ulitoboka yani, jinsi madaktari walivyokuwa wanasema. Walisema nilipata fistula ya matumbo. Kwa hiyo ikalazimika kufanyia operation tena. Nimeona siwezi tena kuficha, nahitaji msaada. Nahitaji msaada sana kwa yoyote atakayeguswa.
Na kwa muda wote ambao umefanyiwa operation, katika operation zote ulikuwa uko vizuri sana. Nataka nifahamu sasa hivi kwa nini baada ya operation hii umekuwa dhaifu, hata kutembea naona ni shida, kuongea pia imekuwa ni shida. Ningependa kufahamu madaktari walikuambiaje na
Kiukweli hii operation ya 21 sasa nimekuwa dhaifu sana. Mimi mwenyewe najisikia ndani niko weak sana. Hata kuongea nakuwa nahisi kama nguvu yangu nyingi ya kuongea naitoa tumboni. Madaktari wanasema kwamba nimepoteza proteins nyingi sana kwenye mwili. Kwa hata hivi vyakula vya kupika nyumbani, hizi supu ambazo wamerecommend wao nipikiwe niwe na kunywa hiyo liquid, bado haviwezi kurudisha ile nguvu yangu ya mwili. Bado daktari wangu anashauri nipate hiyo TPN. Kama mwanadamu wa kawaida nashiba, lakini sasa naenda mwezi wa 3 sijapata choo. Lakini operation zilizofanyika mwaka jana mpaka hivi sasa zilikuwa ni operation zenye changamoto kubwa sana. Nilikuwa natoka usaha tumboni. Nyama yangu ya tumbo ilibadilika kuwa kijani na kutoka harufu mbaya sana.
Hello. This will get slowly.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumsifu Yesu Kristo. Napenda kuwashukuru ndugu zangu wa Tanzania waliopo ndani ya Tanzania na walioko nje ya Tanzania na pande zote za dunia.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, watu wengi walikuwa wameshapata moyo na pia kuona kwamba mwanadada Hawa au Caroline anaendelea vizuri kutokana na maradhi yake ya tumbo yanayomsumbua takriban miaka 8. Lakini jana tu mambo yamezidi kubadilika, ule mshono umefumuka tena na kinyesi kimekuwa kikipita hapo kwa haraka, yani kwa kila anachokunywa, ni maji iwe ni chakula chochote, kinapita hapo kikiwa kiko vile vile. Na hii chenye imetokea jana tu na haijulikani ni nini, na ukumbuke kwamba tayari ameshafanyiwa operation ya 24 ambayo ilikuwa ni ya haraka, na kutokana na tatizo ambalo anakuwa nalo hili ni lazima afanyiwe operation kwa haraka zaidi ili kuepuka kuungua, manake kinyesi kikitoka huwa anabubuka sana, lakini pia tumbo linakuwa linamuuma kupitiliza. Ungana na mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Simon. Twende tukamsikilize Hawa tena na tutamsikiliza pia mama yake, tuone jinsi gani familia hii inapita katika wakati mgumu sana. Hawa, pole.
Asante.
Pole sana.
Asante.
Aha. Niliona video yako ulionitumia ya kwamba jana ulikuwa kwenye wakati mgumu sana, na ni kwamba kweli nilikuwa naona video ya sehemu ya tumbo kinyesi pale kinapita, nikaona tena hiki ni nini, ilikuwaje, labda ulidondoka, ulifanya nini? Maana ni hata mwezi hujafika au hujamalizika tangu ufanye operation ya 24.
Kwa kweli ilikuwa ni ghafla sana. Mwenyewe nilishangaa, nilikuwa nasikia tumbo linaniuma, lakini nilihisi tu maumivu ya operation kwa ndani. Sasa ghafla nikaanza kuona maji yanapita. Nilikuwa nimekunywa kunywa maji. Maji yalikuwa yanatoka mengi sana, kama vile kama kuna kichemchemi au kimfereji kinamwaga maji sana. Nikamwambia dada, dada njoo, mbona haya maji yanatoka sana, mimi naomba unipe nguo. Akanipa dera. Niliveka lile dera, halikuchukua dakika 5, ile dera lilikuwa limejaa.
Nikamwambia kamuite mdogo wangu wa kike. Akaja, alipokuja nikamuonyesha, nikamwambia naona tumerudi tena tulivyokuwa mwanzo. Akasema ni nini? Mbona unanitisha? Nikamwambia tu kaa hapo angalie tumbo uone nini kinatoka tumboni. Sasa ndio akaanza kuona ile asidi ya njano, ile ya rangi ya choo inatoka njano, ni kama bomba limepasuka tumboni. Yaani nilimwambia naomba hii video mtumie na Imelda aweze kuona kinachoendelea, kwa sababu sikulala usiku. Sijalala. Nilikuwa nalia huku nacheka. Ndugu yangu ananiambia mbona unacheka? Kwa kweli niliona ni ghafla sana, sikutegemea kitu kama hicho kitatokea kwa haraka. Nilikuwa tumekaa tunasubiria operation ya 25, lakini sasa imekuwa ni ghafla sana. Mimi sikutarajia kama itakuwa hivi mapema hivi.
Kwa hiyo sasa hivi unataka kuniambia Hawa tumbo lilikuwa katika wakati huu kwamba limeanza kutoa pale haja kubwa ikiwa inapita pale tumboni, na maana unahitajika tena operation ya haraka.
Ndio, nitajika tena operation kwa sababu ni kitendo cha jana tu mpaka sasa hivi hata nikisema nifungue utaona kuna ile sehemu ya operation yenyewe imebabuka, ngozi imechubuka. Kwa hiyo ni hali ambayo inanitesa sana. Inanitesa sana, naumia psychologically, na yani nipo kwenye maumivu ambayo sikuyatarajia kwa haraka hivi. Yametokea, siwezi kuyakimbia, siwezi kumpa mtu, ni kwangu. Inabidi nikabiliane nayo.
Watu wengi walikuwa wanaona wanapata imani, wanasema Hawa angalau sasa hivi ameanza kupona, ameanza kurudisha nuru. Watu wengi wao wakikuangalia usoni wanaamini kwamba hata kama ukifanya kitu kidogo tu kile cha kuweza kuwapa moyo, wao wanaamini kwamba tayari ushapona.
Hata mimi nilikuwa nimeanza kupata moyo nikiamini kwamba hata kama nasubiria kwenda nje kwa sababu ya operation ya 25, lakini naamini kuna neema inaendelea. Nimetoka hospitali nilikuwa hata nuru sina, lakini Mwenyezi Mungu amejalia nikaanza kupata nuru. Nilikuwa ile hali ya kutapika ilikuwa inanitesa sana. Kidogo kidogo nikawa sasa najinyima kula ili kupunguza ile kutapika. Lakini mimi nilikuwa najiona ninapata afadhali. Najiona kwamba ninaweza kusubiria mpaka pesa ipatikane ya mimi kwenda kutibiwa. Lakini sasa kilichotokea jana mimi kimetokea ni ghafla sana.
Pole.
Asante.
Na hapo mfano haja kubwa ikianza kutoka hapo tumboni huwa inatoka mfululizo.
Natoka mfululizo. Natoka mfululizo, inafikiaga hatua na kuwa sili siku nzima. Hata nikiwa na kiu ya maji naogopa kunywa kwa sababu nikinywa chochote kinapita. Kwa hata hivi leo nilikuwa nijaribu kunywa hata maji. Nilikuwa nakunywa, mimi ninavyokunywa yale maji nayaona yanapita. Yanatoka kwa pressure kubwa sana. Sana. Ni sehemu ambayo sisi wote tulikuwa tumeanza kujipa moyo, tumefarijika kwamba hii tukifanikiwa kwenda kwenye operation Mungu ataleta heri, itakuwa tumemaliza. Lakini kitu kilivyotokea imetokea tu ni ghafla, ilikuwa ni usiku, kwa hiyo imenifanya nilishindwa kulala usiku. Hata hivi ninavyoongea naumia kwa sababu inavuja kwa ninababuka.
Kwa hiyo hapa sasa hivi kinatakiwa nini sasa? Kwa maana kwamba inabidi kwenda sasa kama ni India ambapo utanani, lakini mimi naona kwa staili hii huwezi tena kufanyia operation hapa, alafu kakaa kidogo kafanywa, ni bora uende India basi, hata at least vitu vingine vitaendelea ukiwa umeshasafiri.
Mimi kwa kweli ninachotaka hata ikipatikana hiyo nauli ya kwenda mimi India, kama ni mtu yeyote atakuwa amejaliwa, mimi pasipoti yangu ipo, pasipoti ya mtu ambaye atanisindikiza ipo, anaweza hata akaja kuvichukua akavishughulikia, tukapata visa, tukapata kama ni barua za hospitali, chochote kile, ni mimi niweze kuondoka. Msaada mwingine utanifuata nikiwa hospitali, lakini nifike kwanza hospitali kwa sababu siwezi tena kwenda kupasuliwa sasa hivi. Nitapasuliwa lakini nitakaa muda mchache. Tena hii imekuwa ni haraka sana, waga at least nakaa miezi 4 3, lakini hata miezi 2 haijaisha. Ile hali imenirudia tena. Kwa ni kitu ambacho siwezi. Yaani mimi nataka tu niende huko kwenye matibabu ya Rabi, ipatikane tu hata nauli tu, nauli ya kutufikisha huko India, niweze kwenda kupata matibabu. Kwa hapa tena naona kama siwezi, nitaendelea kupata maumivu ya kila siku ambayo yanakuwa mwisho wake sijui mwisho wake ni lini.
Pole na nimekuja hapo nimeona kwamba ndo mmekuwa mnatoa nguo, unaambiwa hiyo tu ni kwa ajili tu ya usiku, nguo zote zimechafuka.
Kuanzia usiku sasa mpaka sasa hivi niliweka madera, nilikuwa na kuna gozi zilikuwepo tumeweka, lakini zile gozi kwa tumefanya kazi bure. Kwa hiyo niliweka madera kama matano. Mpaka hivi asubuhi nimeweka madera, sasa nikawa naona madera yale yanakuwa mazito na kunja mitandio ya madera ndo najikinga. Hata hapa hivi unaweza ukaniona nimeweka mitandio ya madera kwa sababu hizi gozi ndogo ndogo zina ile inakuwa ni nyingi. Na gozi zinakuwa zimekatwa kidogo kidogo, haiwezi kufyonza, ile inajaa haraka sana.
Pole sana.
Asante Daima.
Basi labda naamini sasa mchakato tu uendelee kwa hali na mali ili uweze tu kusafiri, alafu vitu vingine labda vingekuja nyuma yake.
Ni kweli mimi niweze tu kusafiri, vitu vingine vitanifuata kwa kweli. Kuendelea kusubiri tena siwezi kusema nimekata tamaa. Sitaki kukufuru, lakini hii hali ya maumivu tena sitaki tena. Nataka kupona, nataka kusimama, nataka niendelee na majukumu yangu. Lakini kwa hali ambayo imetokea jana nashindwa kufanya chochote na siwezi hata kwenda kwa mtu yeyote. Na yaani siwezi hata kutembea.
Pole.
Asante.
Okay. Mama pole kwanza.
Asante.
Pole kwa msukosuko ambao jana umetokea, naona mmekimbizana, mlikuwa mwelewi mfanye nini.
Kwa kweli, asante, lakini hatujapona, hatujapoa kwa sababu mtihani wa Mwenyezi Mungu wallahi, kwa sababu mimi sikutegemea kidonda ilikuwa kinaendelea vizuri, ghafla tu hali hiyo ikatokea, yani tulibaki tunashangaa wote, hata hatuelewi tufanye nini. Basi na ndo mpaka sasa inaendelea hiyo, choo inatoka sana, mwanangu anateseka, mimi mwenyewe ni maskini, uwezo wa kumpeleka mtoto wangu India au South Africa sina. Naomba tu misaada wallahi, msituchoke, sisi ni binadamu na hawa ni ndugu yenu. Mama Samia, Rais wa Tanzania, wabunge, mawaziri wako, waziri wa afya, tunaomba msituchoke, msaidieni mtoto wangu. Atakayewalipa ni Mwenyezi Mungu. Mimi cha kuwalipa sina, kuombea dua kwa Mwenyezi Mungu ambaye ndio yeye Malikul Mulk. Sina la zaidi kwa kweli mwanangu, naomba tu yaani atibiwe, kama ni South Africa au kama ni India. Manake madaktari wa Tanzania walishasema kabisa kwamba kwa Tanzania hii hawa hawezi kutibiwa. Kwa Tanzania hii hakuna dokta anaweza kumtibu hawa, vinginevyo atakuwa anapasuliwa kila siku mpaka anazeeka, mpaka atapata umauti. Ni aende South Africa au aende India. Na tukapiga simu hospitali ya South Africa akatupa gharama, tukaona hatuziwezi, milioni 47 ni nyingi sana, hatuna hata milioni 10 yenyewe hatuna. Kwa hiyo nani hiyo 47 ni kwa hospitali tu, matibabu tu, bado kuna mahitaji ya atakayemsindikiza, bado kuna mahitaji ya kula, kulala, tukaona hatuwezi. Kwa hiyo tunaomba msaada jamani, msimchoke hawa ndugu wa Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Zanzibar Ali Hassan Mwinyi, mtoto wa Mzee Mwinyi, wote mawaziri, wabunge, kuweni na huruma kwa huyu binti, ni ndugu yenu, ni mtoto wenu. Mama Samia, wewe ni mama wa watu. Mwenyezi Mungu akupe huruma uweze kumsaidia huyu, kwa sababu utakapomsaidia binti yangu unakuwa umeokoa maisha ya mtu. Ajira yako utaikuta kwa Mwenyezi Mungu. Sisi hatuna cha kukulipa.
Mama pole pole kwa kweli, naona jinsi gani mnavyohangaika, naona jinsi gani hapo mmeambatana na mashuka, maana naona baada ya kufumuka ule mshono umekuwa ni shida kubwa.
Yaani imekuwa ni double kwa sababu kwanza angalau anakaaga hata miezi mitatu, yaani hata mwezi haujaisha amefanyiwa operation tena hali imejirudia, mpaka tunashangaa kusema ule ukweli, sijui ni nini. Mimi kama mzazi naumia sana, naumia, ila namwachia Mwenyezi Mungu, lakini pia naomba msaada wenu kwa utajiri wa Mwenyezi Mungu, basi ajalie Mama Samia utusaidie, mama kiongozi wa nchi hii, mama yetu, wewe ni mama wa watu, tusaidie mama, Tusaidie na Watanzania, msimchoke Hawa. Hawa ni ndugu yenu, hawa ni dada yenu.
Pole mama, pole. Pole, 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 pole. Pole mama, pole. Pole.
Sina kusema. Naomba msaada tu mwanangu apone. Basi sina la zaidi.
Pole mama.
Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kusikia kilio cha mama. Kilio cha mama kinauma kweli kweli, na hii inatokana kutokana anamuona mtoto wake anateseka kwa muda mrefu, na kama mnavyofahamu au ameteseka muda mrefu sana. Na operation alofanya hii ya 24 alikuwa anategemea kwamba angalau angeweza kukaa kidogo akaendelea kujitafuta kuweza kupata hela ya kwenda kwenye matibabu, lakini hajakaa muda huu, amekaa muda mchache sana na tumbo limefumuka tena, kitu ambacho kinamtesa, anababuka, lakini anakuwa sasa hawezi kula kitu, maana kila anachokula kinapita hapo hapo kwenye mshono. Shime wa Tanzania, naomba mumsaidie Hawa haweze basi na yeye sasa kusahau maumivu makali ambayo anayapitia, msongo wa mawazo, anawaza mpaka mwisho kwa sababu ya hili tatizo, aelewi hatima yake nini. Basi tuungane kwa pamoja, tuungane kwa pamoja, tusimchoke, kwa sababu unajua ugonjwa ni ugonjwa tu, unaweza ukausemea leo, kesho ukarudi tena. Leo unaweza ukamwona yuko hivi, kesho akarudi yuko hivi. Basi tuungane kwa pamoja jamani, tuweze kuinua au kusimama pamoja na Hawa. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ni mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera niko na Simon. Naomba tukusanyike kwa pamoja na tumshike mkono Hawa aweze kwenda kwenye matibabu kwa haraka sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.